Until you love somebody like 1, 2, 3, trust me you ever live. Until you love somebody, how simple it could be, it is simple, truly, to keep going. Until you love somebody, how simple it could be, it is simple, truly, to keep going. Until you love somebody. Yeah, jamani.
Okay, hii ni The Unique Story na mimi naitwa Corumba le Babaz. Baada ya kumtazama Kapteni Gwaliwai ambaye yeye alikuwa ni kapteni wa ndege, tukaja kumtazama pia bibie Catherine Sanga ambaye pia alikuwa ni dereva wa magari makubwa. Tumetoka huko kwenye masuala ya udereva na urubani, tuko kwenye kiwanda cha burudani muziki, tuko na Fetilisha kwenye My Life is a True Story. Yeye kwenye The Unique Story hii atatupitisha kwenye maisha yake halisia. Leo hii ni mwimbaji mwenye sauti nzuri ambaye labda tungestahili kumuona katika level za kimataifa au kitaifa kama kina Vanessa, kama kina Zuchu, kama kina JD, lakini hizo level anazo kwa Arusha. Yani kwa Arusha huyu ndo mkali wao kwa upande wa kina dada, kina mama. Atueleze safari yake ya muziki na kwa nini kaamua kutumia namna hii ya kufanya muziki. Yeye ni mwimbaji ambaye ana bendi yake inaitwa Sugar the Band. Anaalikwa kwenye shughuli mbalimbali, ziwe sherehe, ziwe vitu vya hamasa, ziwe club, ziwe yani sehemu yote inahitaji bendi ya mwimbaji mwenye viwango vya kimataifa, huwa anaalikwa yeye. Sasa tupo hapa nyumbani kwake, atupitishe kwanza. Umeuona huo uwezo, ilikuwaje yeye akaanza kuimba? Ni mzaliwa wa wapi? Yeye ni mtu kutokea upande upi haswa? Karibu Viclisha.
Asante sana. Asante sana. Mimi kwa jina sana naitwa Victoria Charles Lugiko. Hiyo ndo original jina langu, na ni Msukuma kutoka Mwanza.
Oh. Ulimora.
Narimora sana. Ila kwenye safari yangu ya muziki, mi safari yangu ya muziki imetengenezwa na wazazi wangu. Ukiangalia wazazi wangu wameendelea katika mazingira ya kanisani, ambapo nilianza kuimba kwaya kuanzia nikiwa na miaka, na inawezekana from zero nilikuwa nasikiliza muziki. Kulingana na babangu na mamangu pia walikuwa ni wanamuziki wakiimba makwaya. Wakanifanya na mimi nikaanza kuimba kidogo kidogo mpaka baadaye nikaimba sana pale nilipoenda sekondari. Kwenda sekondari nilienda na dream ya kuwa mwanamuziki kabisa, nikaanza kuimba kwaya za shule zile na kuna vibendi vidogo vidogo, na nilifurahi pale ambapo nilipoenda kusoma kwenye shule inaitwa Faraja Seminari, kwa sababu hiyo seminari at least kuna music pale inakuwa ina happen nini. Na nilipomaliza O level yangu nikaenda nikasoma shule moja ambayo nilienda kusoma chuo. Sasa wakati nilipoenda kusoma chuo nilienda kusoma swala zima la elimu ya kufundisha, ni ufundishaji tu kama mwalimu.
Yaani mwalimu tu wa shule ya msingi.
Mwalimu wa shule ya msingi.
Okay. Wanasema grade 3 sio?
Grade 3, nilienda grade 3.
Yeah.
Baada ya matokeo yangu kuwa haeleweki eleweki, ikabidi tu niende kule maana ndo ajira ilikuwa inaeleweka kule.
Miaka gani ilikuwa?
Nimemaliza 2008 form 4.
Kipindi kile watu wenye 4 wengi kuanzia 4 27, 28, lakini pia ilikuwa ni ngumu kuipata hiyo.
Walikuwa wanapata opportunity.
Nakumbuka rafiki zangu wengi sana walitamani wawe nayo, unakuta mtu ana 30 au 29 na ni 28 na mwisho 27.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa mbaya kihivyo.
Mimi kwenye darasa letu nilikuwa wale watu waliokuwa watano wa mwisho, wale waliopata watano yani kwenye 4 yani. Darasa zima wamescore 1 2 3 waliopata 5, yani 5 numbers. Unanikuta jina langu limekaa hapo limetulia. Lakini mostly mimi nilikuwa shuleni nikifanya ni music. Nafikiri sikuwa nimeconcentrate sana kwenye kusoma.
Kwa hiyo haikukushitua hiyo.
Haikunishtua, na baba alivyoniambia unataka kusomea nini, nimwambia nataka journalism kama ulivyo Corumba. Lakini babangu akasema hiyo unaenda kupoteza muda. Hiyo unaenda kupoteza muda. Tunachohitaji wewe kasome kitu ambacho kitakupa ajira serikalini nini.
Serikalini wewe una mshahara wako.
Niwe na mshahara. Ikabidi tu niingie ualimu. Kwenda kusoma ualimu, pale kusoma ualimu akaniambia unaenda kusomea wapi? Nikamwambia mimi nitasomea tu Arusha. Kwa sababu wazazi wangu walikuwa wamesharudi Mwanza, na Mwanza pia nikaona Mwanza sina connection, sina nini, lazima tu nikasomea Arusha. Arusha lengo langu nilikuwa nataka nije kuwa free, Ili nikienda chuo lakini nianze kujiingiza ingiza tena kwenye vitasnia vya muziki huku nione vinaendeleaje. Maana sasa unajua kazi zetu mostly zinafanyikaga usiku, sio mchana.
Of course. Yeah.
Sasa babangu alivyo mchungaji ilikuwa ni ngumu sana kwa Mwanza mimi kwenda usiku. Ikabidi nije nikae huku nianze kwenda karaoke pole pole kujifunza. Sasa mimi nilikuwa najua tu nyimbo ya gospel tu za mtaani, sio ni Malaika moja tu. Sasa kwa ili kujiongeza ilifaa mimi niwe nashinda sana kwenye makaraoke.
Moja tu.
Kwa hiyo every Friday niko Jumatano niko karaoke naimba huko.
Mtoto wa mchungaji.
Mtoto wa mchungaji huyo naanza kufundishwa nyimbo moja mpaka ingine na naenda na kalili narudi kesho natisha tena. Baadaye wakaona afadhali naweza kuwa naimba imba. Nikaajiriwa bendi ya kwanza, nikafanya vizuri kwa muda wa miaka 3. Ni bendi kubwa tu inaitwa Aqua Sound.
Kabla tujafika kwenye Aqua Sound, kuna watu huwa wanazisikia tu karaoke. Kuna wengine wanapenda kuimba kwenye karaoke. Wewe wakati unaingia, nani alikuconnect na mazoezi huwa yanafanyikaje na vigezo gani vinatumika hadi kuwa mwimbaji wa karaoke?
Karaoke mimi niliingia tu kama fan ile ya kwenda tu Empire, kulikuwa kuna karaoke nani Wednesday. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kwenda, lakini kipindi hicho alikuwepo host mmoja anaitwa Bob Juli. Bob Juli yeye alikuwa ni host. Kwa hiyo sasa alikuwa akisikia kasauti kazuri cha mdada, lazima awe interested.
Katika wale wanaojitolea kwamba nani anataka kuimba?
Anataka kuimba, yeye anaangalia nani anakuwa interested. Akiwa interested, ina maana anaweza akakuongezea kanyimbo kengine kakona kujifunza.
Okay. Okay.
Sababu Bob Juli ina maana alini inspire mimi kukaa kwenye karaoke kwa muda mrefu. Ila karaoke yenyewe huwa haichagui.
Haichagui.
Huwa ni yeyote tu anaenda, lakini host huwa pia anaangalia mwenye sauti nzuri.
Wanapewa nafasi nyingine.
Anapewa nafasi, hata next time akija anapewa tena nafasi.
Okay.
Sasa katika kupewa ile nafasi ndo unajiongeza sasa mwenyewe. Unajiongeza nyimbo ya pili, nyimbo ya tatu. Tena kipindi hicho kwa hamna kudownload kama siku hizi. Unakuta tu ni book ina nyimbo kama 200 unachagua.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeanza kujifunza hapo, namwangalia anavyo host nini, na mimi lazima naenda na practice kule manyumbani. Mageto. So kipindi hicho tunakaa mahosteli huko, kirudi kule na mafani wangu watatu wanne lazima tuende nao kesho.
Wale wanaokukubali sana.
Wananikubali nikaimbe nyimbo ya Celine Dion pale. Nikaimbe nyimbo chache chache.
Sasa kabla kwenda kwenye band ambapo ulianza safari yako ya muziki rasmi, tupitishe nyimbo moja ambayo ulikuwa unaimba karaoke ili tuende break, alafu tukirudi tunaenda kwenye sehemu ya pili.
Karaoke.
Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu ya kuonyesha Viclisha ni dada wa namna gani.
Nani?
Twende na nyimbo ya kwanza ambayo ulikuwa unapenda sana kuimba kwenye karaoke.
Above all.
Hii ni The
Like a rose trumpet on the ground, you to the phone.
Woo!
Hey, and thought of me above all.
Inatosha, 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 inatosha. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwenye sehemu ya pili tutaanza na gospel. Huyu ni mtoto wa mchungaji eh? Hii ni ya kwenye karaoke. Je, nyimbo gani ya gospel anayoipenda? Kwenye sehemu ya pili tutaanza nayo, alafu na kuendelea na mahojiano kwenye The Unique Story, My Life is True Story. Mimi naitwa Corumba le Babaz, niko na Viclisha hapa ni nyumbani kwake ambapo kuna vifaa vyote vya uimbaji, yani akipewa kazi ni kunyanyua tu na kwenda kufanya shughuli.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.